Yes, ukizungumzia moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wanaimba nyimbo laini au zile nyimbo za kubembeleza, lakini pia ni kipenzi cha wadada wengi kutokea nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, bila kusahau kwa wale wote ambao wanakuwa wanamfuatilia. Hapa ninamzungumzia Bwana Mbosso. Kuna moja kati ya mstari ambao pia ameweza kuachia katika nyimbo ya Tunapendana ambayo pia amefanya na D-Voice, moja kati ya ngoma ambayo imepop up lakini pia imeondoka kinoma noma. Sasa msanii kutokea WCB Mbosso ameweza kuahidi mashabiki zake kwamba atafanya jambo kubwa kabisa Ijumaa hii. So tutegemee kwamba kesho siku ya Ijumaa Mbosso ataachia bonge moja la ngoma ambalo ametegemea kuweza kuwapa watu vitu laini. Kupitia ujumbe ambao alikuwa ameweka kwenye mtandao wake wa Instagram, Mbosso alisema kwamba nataka niwaimbie bila kuwafokea, nataka niwaimbie bila kuwapigia kelele, nataka niwaimbie muziki mzuri, nataka niwaimbie muziki mzuri sana na mioyo yenu isikie raha. Ujumbe huu unatosha ishara ya kuwa kwamba Mbosso anaweza kujiandaa ili kuweza kutoa ngoma kali zaidi kwa mwaka 2025 mwanzoni kabisa siku ya Ijumaa, lakini pia siku ya kesho tutegemee ngoma hiyo kutoka kwa Mbosso na kuweza kufanya jambo ambalo litakuwa lina umuhimu kwa upande wake, lakini pia akijitahidi zaidi kujitoa na furaha na amani kwa wasikilizaji wa Mbosso ambaye amekuwa na safari ndefu zaidi ya muziki. Anaendelea kutambulisha muziki wa Bongo Flava kwa mashabiki wengi zaidi duniani. Lakini pia tunaona kabisa kwamba Mbosso amekuwa ni kipenzi cha wengi si kwa Tanzania tu, lakini pia tunaona katika nchi ya Kenya, Uganda na Afrika Mashariki kwa ujumla wamekuwa wakimfuatilia sana Mbosso kutokana na vile ambavyo anaimba. So tutegemee siku ya kesho Ijumaa bonge moja la ngoma kutokea kwake Mbosso litakuwa linatisha kinoma noma. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram pia X, tunapatikana pale, bila kusahau YouTube channel yetu, subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Zilidadi kabisa. That's my name.